Ni jioni njema ambayo imempendeza Mungu. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza au unayenitazama, ninayo furaha kubwa sana kuwa pamoja na wewe na kukuletea ujumbe ambao unatoka kwa Mungu. Kabla sijauleta ujumbe wenyewe, napenda niombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru mfalme mwema, kwa kuwa peke yako wewe Mungu naishi, na wala kuwako Mungu mwingine kama wewe, na wala hata kuwapo Mungu kama wewe ambaye unastahili sifa na kuabudiwa. Ni jioni na ni usiku wenye baraka, wenye matumaini. Jemedari wa vita, kupitia ujumbe nitakaozungumza ukafanyike matunda mazuri kwa watu wako wanaonitazama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ni neema ya kipekee ambayo Mungu amenipatia kuwapo na wewe jioni ya leo. Na jioni ya leo nina ujumbe mzuri ambao Mungu amenipatia niweze kuzungumza na wewe rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, kijana mwenzangu, mdogo wangu pia. Ujumbe ninaozungumzia hapa siku ya leo unaitwa Mtua Mizigo Yupo. Tukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 28, maandiko yanasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ninayo izungumzia hapa sio mizigo uliyozoea kubeba, vile vifurushi vya nyanya, vifurushi vya mahindi, ndwika na vitu vingine kadha wa kadha. Mzigo ninaozungumzia hapa siku ya leo ni mzigo wa dhambi. Yawezekana mzigo ulionao ni magonjwa. Yawezekana mzigo uliokuwa nao ni mateso katika ndoa yako. Yawezekana mzigo ulionao ni ugumu wa maisha umepitiliza. Yawezekana mzigo ulionao wewe ni watoto hawataki kusoma. Yawezekana mzigo ulionao wewe ni mateso, mapepo yanakusumbua, wachawi wanakutesa, ulali usiku. Leo nakutangazia kwamba mtua mizigo yupo. Huo mzigo ulionao ni mwepesi, kwa sababu Yesu ambaye anatua mizigo ndiye atakaye kuhudumia usiku wa leo. Rafiki yangu unayenitazama, ipo mizigo mingi ya namna tofauti, lakini yupo ambaye anaondoa mizigo, ambaye anazitoa laana. Maana kuna watu wengine mzigo ni kwamba baba alimtamkiaga maneno na alimwendea mwanae labda kwa waaguzi, ikaja kuwa shida tena kwake. Hapana, huo mzigo ni mwepesi, Yesu ana uwezo wa kuutua. Yawezekana unapita katika misukosuko fulani, katika biashara yako, katika kazi yako, katika kila kitu unachokifanya, unaona kifanikiwi. Yupo mtua mizigo, huo ni mzigo. Yawezekana wewe umelisishwa uchawi na wewe hauutaki, huo ni mzigo, inatakiwa uondoke. Yawezekana unapita katika misukosuko mbalimbali, mtua mizigo yupo, na yeye anachokitaka ni kumwamini tu basi, hamna kingine. Ukimwamini atakufanya kuwa mtoto wake, ukimwamini atakufanya kuwa kinga yake. Najua wapo wengi ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta misaada. Wapo wengi ambao wanaona Mungu hatoshi, lakini nataka nikwambie yupo mtu wa mizigo ambaye anaondoa laana, anaondoa mikosi, anaondoa kutokuzaa, anaondoa utasa, anaondoa vitu ambavyo vimekuwa ni vigumu kwa wengi, yeye anaviondoa. Kwa mfano mwanamke Hana. Mwanamke Hana alikuwa hajapata mtoto kwa miaka mingi, lakini Mungu alipotaka kumuinua alimuinua, akainuka kijana mmoja ambaye anaitwa Samueli, ambaye mpaka sasa tunazisoma habari zake. Lakini yupo Mungu ambaye Anawaleta watu waliokataliwa. Tukimsoma Daudi, Daudi alikuwa ni mtu ambaye kipindi cha kupakwa mafuta alikataliwa, alionekana kama hafai, lakini ulipofika wakati Mungu akamuinua. Lakini tunamuona Yusufu. Yusufu ndugu zake walimkataa, lakini tunamuona pale Mungu anamuinua, anakuja kuwa waziri mkuu. Hivyo katika masomo yako, katika biashara yako, katika huduma yoyote ambayo unaifanya, katika kazi yako, najua unayenitazama pengine ni daktari, katika kazi yako hiyo unamhitaji huyu ambaye ana uwezo wa kuiondoa mizigo. Sio mizigo yote ya kuchoma sindano, sio magonjwa yote ya kuchoma sindano. Yesu yupo ambaye anaweza akatoa hiyo mizigo. Rafiki yangu unayenitazama, mtua mizigo yupo, ana uwezo kukutua huo mzigo ulionao. Najua kwamba pengine unatamani kupata mume mzuri lakini hajapatikana. Pengine unatamani kupata watoto wazuri lakini hawajapatikana. Yamkini unatamani kupata mke mchumba. Nataka nikwambie huo ni mzigo ambao ukiupeleka kwa Mungu, Mungu anakupa kile kitu ambacho unakihitaji. Maana amesema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nataka nikwambie hakuna kitu ambacho ni kigumu, maana amesema njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa maana mimi mzigo wangu, yani anasema mimi mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Nadhani wewe unanisikiliza, ukimwamini huyu Yesu atafanyika kuwa ngao, atafanyika kuwa mwamba, atafanyika kuwa ngome, atafanyika kuwa kila kitu juu ya maisha yako. Yeye anachotaka ni wewe kumwamini, anachotaka ni wewe umwamini basi. Na jioni ya leo ni jioni ya kipekee sana ambayo imempendeza Mungu lakini pia na wanadamu. Nataka nikwambie unayenitazama, jioni ya leo ni jioni ya kipekee sana ambayo huo mzigo wako ulionao, chukua hatua ya kutaka kuutua, kwa sababu ni mzito sana. Wewe una watoto, najua unatamani watoto. Wewe hujapata kazi, najua umesoma. Wengine wamesoma kidogo lakini ajira wamepata. Wewe umesoma una degree lakini sasa masomo yako yanakuwa hayana faida. Nataka nikwambie yupo mtu wa mizigo. Najua kuna mlango ambao pengine umekufungia. Shetani amekufunga, hataki utoke. Shetani amekuweka mahali hataki utoke. Lakini nataka nikwambie ukimwamini huyu mtu wa mizigo, huo mzigo, yani hilo lishetani pengine linalokutesa litaondoka. Pengine wewe mtu ambaye unatamani kuoa, kijana mwenzangu najua unanisikia hapa, unayetamani kuoa, yupo mtu ambaye atakupa mke mzuri. Unayetaka kuolewa, yupo Mungu ambaye atakupa mume mzuri. Najua ukimwamini huyu atafanyika kuwa baba kwako, atafanyika kuwa kiongozi wako, atafanyika kuwa kiongozi wako. Historia yako itabadilika, maisha yako yatabadilika, dira yako itabadilika endapo kikubali huu mzigo uondoke mbele yako. Na naamini kwamba kupitia maombi haya utabarikiwa, utapata watoto na utapata kazi, na wewe mfanyabiashara, biashara yako itakuwa. Wewe daktari, Mungu atakuonekania katika kazi yako. Na wewe mtu unayenitazama, pengine ni mkulima, Mungu atakuonekania katika ukulima wako. Pengine ni mfugaji, Mungu atakutokea katika ufugaji. Pengine wewe Mungu amekubariki unafanya kazi ambayo sijaitaja hapa. Nataka nikwambie hakuna kitu ambacho Mungu hakijui. Kila kitu unachokifanya anakijua. Kila tatizo unalolipitia yeye analijua. Sasa hilo tatizo lilonalo ni mzigo, inatakiwa uondolewe. Na jioni ya leo ni jioni ya kipekee sana ambayo ukimwamini Mungu, Mungu atafanyika kuwa baraka kwako, atafanyika kuwa neema kwako, atakugusa, atayagusa maisha yako, ataigusa huduma yako. Najua pengine wapo wengi ambao wapo kama wewe, lakini walipokubali wakakubali kutua ule mzigo, ule mzigo ukaondoka. Wengine wanasema kwa kweli mimi nimekaa miaka mingi sina mtoto, sijanyonyesha, tumbo langu anasema ni tasa. Hapana, huo ni mzigo unatakiwa uondolewe. Pengine wewe rafiki yangu naye nitazama, umesoma kuanzia darasa la kwanza, la saba, sekondari umemaliza, umefika chuo umemaliza, kazi hamna, umesoma sana, najua hilo, pengine umesoma sana, lakini sasa ajira zimekuwa tatizo. Nataka nikwambie huo ni mzigo ambao ukimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukamwamini, unapata ajira, kwa sababu wapo wengi ambao Bwana amewatendea.
Wapo wengi ambao Bwana amewatendea, wamepata kazi, sasa wanafanya kazi zao. Na naamini hakuna kitu ambacho kitashindikana. Kupitia maombi ya jioni ya leo, najua Bwana atafanya kitu juu yako, atafanya kitu juu ya huduma yako, atafanya kitu juu ya kazi unayoifanya, atafanya kitu juu ya masomo unayoyasoma, atafanya kitu juu ya kile kitu ambacho unakiendea kukifanya, atafanya kitu juu ya maono yako. Napenda ufumbe macho pale ulipo, natamani niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, na kuhimidi na ninakutukuza peke yako Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Maana hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kupewa sifa, heshima na shukrani zaidi yako Bwana. Umenipa huu ujumbe niweze kuwanenea wanao. Umenipa huu ujumbe niweze kupeleka juu ya watu wa mataifa. Yesu, niko mbele zako, waguse, watokee. Wengine mzigo umekuwa ni ulevi, anatamani kuacha inashindikana. Wengine ni kazi Mungu wamekosa. Wengine ni wafanyabiashara lakini hawatoki. Bwana kawatokee, Bwana kawaangazie neema, Bwana kawatokee. Neema yako Bwana ikawe pamoja nao, baraka zako Bwana zikawe pamoja nao. Na mpinga yule adui alaye. Yesu, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Yesu, nimesema hawatatuzuru. Jemedari wa vita, kila adui ambaye anampiga vita huyu mtu, Bwana ukamtokee yule adui ambaye anaharibu biashara ya huyu mama, ambaye anaharibu biashara ya huyu baba, ambaye anaharibu kazi ya huyu kijana. Mungu kampige kwa damu yako. Naam, tuko mbele zako Bwana. Umesema hivi, tumpinge shetani naye atatukimbia. Yesu, tuko hapa Bwana, ukawatokee katikati ya kazi zao, ukawatokee katikati ya huduma zao, ukawatokee katika masomo yao, kawatokee katika mashamba yao. E Bwana, usiwaache wala usiwapungukie. Bwana, najikabidhi mikononi mwako. Endelea kutupatia neema, endelea kutupatia uhai. E Bwana, endelea kuwalinda na kuwatetea katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana na Mungu akubariki sana, na ninaamini kupitia hii kitu Bwana ataenda kufanya jambo juu yako. Asante.